Bwana Chamle, wewe ni shabiki mmoja kindakindaki wa timu ya Simba, na tarehe 16 siku ya Jumapili Simba inashuka dimbani na Yanga Mwananchi.
Ni kweli kabisa. Yes.
Tena Simba mkiwa na hofu kubwa kweli kweli kuwakabili wananchi. Unazungumziaje mechi hiyo, na ninyi kama mashabiki wa Simba kindakindaki mnajiandaaje kwa mechi hiyo ambayo pengine inaonekana kuwa na hofu kubwa?
Nashukuru sana. Kwanza lazima ujue unapozungumzia Simba unazungumza mambo makubwa. Simba malengo yetu kama timu tuna malengo ya juu sana. Ukiondoa ushiriki wetu katika ligi ya Tanzania, ushiriki wetu kwenye Azam Sports Federation, lakini jua Simba iko quarter final ya African Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia ni miongoni mwa klabu 8 ambazo zimeshapendekezwa kuingia katika michuano mipya iliyoanzishwa sasa hivi barani Afrika, Super Cup. Sasa unapozungumzia mechi hii ambayo tunacheza tarehe 16, kwanza sisi tunaichukulia mechi hii kama mechi nyingine, kama tulivyocheza na Ihefu, tumecheza naye hapa tukamfunga 7, tukaenda tukaongeza tena 2 kule. Na kwa sababu ule Ihefu alimfunga Yanga alipokwenda pale kwenye majaruba, sisi tukaenda kusahihisha makosa ya Yanga. Nadhani tarehe 16 sisi wembe ni ule ule. Simba huwa hatuna kazi ndogo. Mechi hii sisi kwanza, sisi ndo wenyeji. Tuwahamasishe mashabiki wa Simba wafike kwa wingi uwanjani. Simba ushindi wetu mara nyingi huwa unachagizwa na wingi wa mashabiki uwanjani. Tunapokuwa tumejaa pale uwanjani huwa tunatetemesha. Kwa hiyo tunaamini wenzetu wamezoea kulalamika, na hili litakuwa lalamiko kama wanavyolalamikia mchezaji wao aliyotoroka. Sisi tutakwenda pale kushusha mzigo wetu kama kawaida. Bahati nzuri tumeambiwa katika kambi yetu ya Simba hakuna majeruhi hata mmoja. Wachezaji wote wako imara. Kwa hatuna kisingizio. Ikitokea jambo ambalo sifikiri, ikitokea tukafungwa itakuwa ni bahati mbaya sana, lakini hatukusudii kufungwa.
Inapofika mechi ya Simba na Yanga, Simba wanakuwaga na hofu kubwa sana, na tukianza kuizungumzia Yanga kwa sasa na kwa namna ambavyo kikosi chake kipo sasa hivi, wanajitapa kwa magoli 5 ambayo tayari walikuwa wameshamkandika mtu juzi, na bado nao wako katika mechi za kimataifa licha ya kwamba wako shirikisho. Mpira wao tunauona, mfumo wao tunauona, bado tuna nafasi ya kuona kwamba mwananchi atapigika kwa upande wenu.
Historia inasema sisi mara nyingi tukimfunga Yanga tunafunga goli nyingi. Kwa ushindi mdogo mdogo huwa mara nyingi Yanga anaifunga Simba, atashinda goli 1 au 2. Lakini Simba huwa tukiamua jambo letu tunamfunga Yanga 5, 6, 4. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo lakini pia nikizungumzia kuhusu ushiriki wao kwenye shirikisho quarter final, kwanza mimi niwapongeze Yanga kwa sababu ujue ni mara ya kwanza wanaingia katika hatua ile ambayo waliitamani muda mrefu. Sisi Simba tushazoea. Lakini pia kwa hali ambayo kwa kikosi chao kwa sasa hawana mpira mbaya, japo si kwa level za Simba. Wanacheza vizuri na wanahamasishana, kwa sababu ujue mtu aliyekuwa na njaa ikitokea siku akafanikiwa kupata chochote kitu huwa anakuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Yanga sasa hivi kutokana na hali ya kikosi chao kilivyo na mafanikio waliyopata kufikia kwenye robo finali ya shirikisho, wamejitahidi sana. Wamejitahidi pakubwa na tuwapongeze, na pamoja na mdhamini wao GSM anawasaidia pakubwa, kwa sababu haya yote najua yalikuwa yanatokea kwa sababu ya kukosa udhamini. Sisi Simba tulifanikiwa mapema kwa sababu tajiri wa Simba huwa hana dogo. Tajiri wa Simba anatoa fedha, hatoi maneno. Ndio maana unaona Simba inakwenda hatua kwa hatua. Sasa hivi Simba kucheza robo finali ya klabu bingwa si jambo la kujadili. Yaani watu hawaulizi Simba kafika robo finali, wala hujaona sherehe zozote zimefanyika. Wenzetu wamefanya mpaka birthday huko za kufika robo finali. Lakini sisi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kama Simba, klabu ya Simba, sisi tumejipanga kuhakikisha sasa safari hii mechi kubwa iliyoko mbele yetu ni dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa mechi ya Yanga tutaitumia kama mazoezi ya kwenda kucheza na Wydad Casablanca.
Okay.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.